Mambo yanazidi kuwa mazuri sana kwa Nandy ambaye leo hii ametangaza kuwa kampuni ya Guinness wameongeza mkataba. Kiufupi anaendelea kuwa balozi wa Guinness Pan Africa. Sasa ikumbuke kwamba ni mwaka jana alitangazwa kuwa balozi wa kampuni hii ambayo inatengeneza kilevi aina ya Guinness. Sasa inaonekana mkataba ulikuwa umemalizika na hivyo Guinness wameamua kurenew ama kuongeza mkataba wa kuendelea kufanya kazi na Nandy the African Princess kama balozi wao. Ameishia. Hii ni tweet ambayo ameileta pia kwenye peji yake ya Instagram, inasomeka kwamba wow, Mungu ni mwema, mwaka mwingine tena wa kuendelea kuwa balozi wa Guinness Pan Africa, and guess what, wame double the digits. Imagine unaamka na 250K, Jesus music softio. Akaweka emoji za kunyosha mikono juu. Sasa hii ni dili kubwa sana kiukweli. Hapa anachokimaanisha Nandy ni kwamba hawa Guinness wamemuongezea mkataba wa kuendelea kuwa balozi wa Guinness Pan Africa kwa mwaka mwingine wa pili, na kiasi ambacho wamekitoa ni kwamba wame double, yani wameweka mara mbili ya kile ambacho alikuwa anamlipa mwanzoni. Na hapa anasema kwamba ni dola 250,000 ambayo ni zaidi ya milioni 500 karibia 600 za Kitanzania, au sio? Hela nyingi sana hizi ambazo kwa mujibu wa maelezo yake Guinness wameweka ili yeye aendelee kuwa balozi wa kilevi hiki kwa mwaka mwingine. Huu utakuwa ni mwaka wa pili wa kuwa balozi wa Guinness. Hii sio mchezo kabisa, kwa sababu ukiangalia hizo namba digits zimekuwa doubled. Yani jamaa wameweka kiasi mara mbili ya kile ambacho walikuwa wanampa Nandy mwanzoni. Dola 250,000 ni zaidi ya milioni 575 za Kitanzania. Damn, this is a lot of money. Hela nyingi sana hizi kiukweli. Hongera sana kwake Nandy kiukweli, kwa sababu anastahili kwa muda wote ambao ametengeneza jina lake na namna ambavyo ameipigania sana na kuipambania brand yake. Matokeo ndo haya ya kupata mashavu makubwa kama haya ya kuingiza hela nyingi zaidi. Sasa hivi unafahamu anafanya masuala ya ulezi, ingawa mbali na kuwa analea, kuna siku nilizungumza hapa, bado hataki kupoa kabisa, na posti vitu vingine, anafanya mambo mengine ya muziki kama hana likizo ya uzazi, au sio? Tofauti na watu wengine ama mastaa wengine ambao tumezoea kuona sometimes wakifika katika stage kama hii ya kupata mtoto, wanachukua break kidogo kwenye mambo yao, kama ni movie, muziki watasimamisha ili waanze ama wapitie hicho kipindi cha malezi ama kulea mtoto. Lakini kwa Nandy imekuwa ni tofauti, na sasa hivi tena unaona mashavu kama haya yanaendelea kupatikana ama kufunguka wakati ambao amepata mtoto, yuko nyumbani analea, ila kazi zinaendelea kama kawaida. Hongera sana Nandy kwa kuweza kupata mwaka mwingine tena wa kuendelea kuwa balozi wa kilevi hiki cha Guinness. Milioni 500 na zaidi sio hela ya mchezo mchezo. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia nikukumbushe kusubscribe hapa SNS kwa taarifa nyingine kila wakati.